Webster Lukose anapojiandaa kunyanyua chuma huwa ni kama anajiandaa kwa vita. Pambano kati yake na uzito wa kilo 150 juu yake. Ndiyo maisha yeyote anayenyanyua vyuma. Webster ni kati ya walio bora nchini Kenya. Alikuwa njiani kufuzu kushiriki mashindano ya Olimpiki, lakini mambo yalimwendea mrama.
I played my part. I showed up in the gym.
Nilitimiza wajibu wangu, nilienda gym na kufanya juhudi zote, lakini shirikisho langu lililopaswa kushughulikia safari na ushiriki wangu lilitumia visivyo fedha zilizopaswa kunisaidia. Nikakosa kushiriki mashindano yote ya kufuzu, hivyo nikakosa pointi za kutosha kuingia Olimpiki.
Really ended up not making it to the qualification events and not earning enough points to be able to qualify for the Olympics.
Mwaka huo Webster hakushiriki michezo ya Olimpiki. Wizara ya Michezo Kenya ilikumbwa na sakata kadhaa za ufisadi zilizosababisha pia waziri wake wa wakati huo kukabiliwa na kesi mahakamani kwa madai ya kutumia visivyo fedha za maandalizi kwa michezo ya Olimpiki.
It was really depressing to the point where I was
Ilikuwa hali ya kuvunja moyo, nikawa na msongo wa mawazo kiasi ambacho sijawahi kushuhudia.
just a lot of mental strain that I've never experienced.
Kufuatia hayo, nikaamua kuacha mashindano, nikawa najifanyia mazoezi peke yangu tu.
Based on that, I just decided to hang my So I ended up fighting alone.
Kwa hivyo mtazamo wangu, mfumo wote umejaa ufisadi.
And unfortunately, to my knowledge, it's like the entire system is just corrupt.
Matukio hayo yalimvunja moyo Webster hata akajiondoa kwenye timu ya taifa na akaachana na ndoto yake ya utotoni. Mtangazaji habari nchini Kenya Bernard Ndong asema kisa cha Webster si pekee. Je, tatizo liko wapi?
The challenge in Kenya, you find a player playing in football turf like this one, and then you move on to play in professional artificial turf, you have what is called culture shock because you're not exposed to such facilities.
Changamoto hapa Kenya, unakuta mchezaji anacheza katika uwanja kama huu, akienda kucheza mechi za kimataifa, uwanja umewekewa nyasi maalumu, anapatwa na mshangao kwa sababu unakuta vitu ambavyo hujazoea.
And that is usually the biggest, biggest, biggest problem when it comes to Kenyan sports in general, because there's no system per se.
Hilo ni tatizo kubwa sana linalokumba sekta ya michezo Kenya.
And if there's some semblance of a system, it's usually very ad hoc, it's very haphazard.
Hakuna mfumo kamili unaofanya kazi, ila mfano tu mambo yanafanywa shaghala baghala tu hivi, kwamba anayetaka kuanza kucheza akiwa mdogo hana uhakika mustakabali wake utakuwa vipi.
And you find that if I want to start playing sports at a young age, I'm not too sure about the future.
Wanaopiga hatua na kushindana kimataifa, mfano michezo ya Olimpiki, hukumbwa na changamoto sana. Picha kama hizi zinazoonyesha wanamichezo katika viwanja vya ndege wakilala katika hali isiyoridhisha si ngeni.
This is where the Kenyan team is going to spend their night today.
Kilio kikubwa zaidi ni kulipwa kwa kuchelewa au hata kutolipwa kabisa.
Ah, miten coach. Ma ingetiwe coach.
Cynthia Mumbo ni miongoni mwa wanaojaribu kubadilisha hali kupitia kampuni yake Sports Connect. Mchezaji huyu wa zamani wa mpira wa vikapu anatumai kuweka mifumo yenye tija kwa faidi wanamichezo.
If I'm buying a phone,
Mfano ni simu imeundwa kwa vitu vingi. Atakayekuuzia sharti ajue thamani yake, ndipo akuelezee kama mnunuaji. Ndivyo ilivyo pia michezoni. Tofauti tu ni kwamba michezoni wanadamu ndio wahusika, na hapo ndipo mjadala kuhusu thamani ya wanamichezo unapaswa kuanzia. Sharti tuwaheshimu wachezaji, waheshimu mashabiki na yeyote yule anayehusika kwa namna yoyote ile michezoni.
the fans. Everybody else is in between.
Kwa chipukizi hawa wa michezo ya vikapu walioko kambini ni heri kuwa na matumaini. Lakini kwa Webster hana uhakika, japo anaamini siku moja ya Kenya itashiriki michezo mingi kimataifa. Hafikiri hilo litafanyika hivi karibuni.